Mtazamaji, unaendelea kutazama Ukumbi ndani ya Sema mwaka 2023 ama Sema na Citizen. Tunachekeshana hapa kidogo na baadhi ya waheshimiwa, lakini hayo ni ya siku nyingine, hatutayasema kwa sasa. Lakini kwa sasa tusikize maoni kutoka kwake Crispin Otieno, yuko katika kaunti ya Kisii, halafu tupate mawili matatu kutoka kwa wageni wako hapa studio.
Naam, Nimrod, ulivyosema, nipo katikati mwa mji wa Kisii. Hapa nipo kuzungumza na wenyeji wa kaunti hii kuhusu mada kuu yetu ya leo. Leo hii tukizungumzia masuala yanayofungamana na ushuru, na niko tu hapa na baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Kisii kupata tu hisia zao ni zipi kuhusiana na masuala yanayofungamana na ushuru. Je, mpaka sasa umeridhishwa na jinsi ambavyo serikali inavyo jaribu kuhakikisha kwamba Wakenya wote wamelipa ushuru, na maoni yako ni yapi?
Oh, kwa sasa kulingana na mambo ya kulipa ushuru, sorry, kulingana na mambo ya kulipa ushuru, jana tuliweza kugundua saizi Raila walikuwa kule Western, na tuliweza kugundua kwamba ile tax imesanywa na mpaka saizi it's more than 500 billion shillings, na kwa sasa it's more than 500 billion shillings, na hiyo pesa saizi hatuoni mabadiliko yoyote kwa sasa ambayo serikali imefanya. Chenye tunaweza kupata ni changamoto mingi, gharama ya maisha imefika juu saizi, hata kulipa kodi za nyumba imekuwa gharama sana kwa mwananchi wa kawaida, na unapata bei zimezidi kupanda, hata kodi za nyumba watu walipi, wana bodaboda wanalia saizi. Hata unapata zile chama vijana walikuwa kwa zile chama, imeleta vurugu sana, na hiyo ni jambo ambaye hatuwezi kuelewa saizi. Zile promises the government ilituambia mpaka saizi hatujui itakuwaje.
Alafu pia serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikisema kwamba watajaribu kila wawezalo ili wasije wakachukua mikopo kutoka mataifa ya ughaibuni, ili mradi waweze kuongeza kodi humu nchini ili taifa liweze kujitegemea. Wewe kwa maoni yako unahisi hiyo ni njia ipasavyo na itakuwa ikichangia pakubwa ukuaji wa taifa?
Ya kulingana na kuchukua kukopa kule nje, mi siwezi encourage hiyo sasa, kwa sababu inastahili kwanza wananchi waweze kuona ile kodi wameweza kusanya inafanya kazi gani. Unaona saizi wale tuliwachagua waweze kufanyia wananchi kazi. Mimi saizi kama msanii siwezi hata kupata ile fedha ya kuweza kusukuma usanii wangu kwa sababu ya ile fedha haiwezi pata. So kwa maoni yangu siwezi himiza hiyo, na nahimiza serikali iweze kutia bidii sana ili waweze kutumikia wananchi wa Kenya.
Asante sana. Tukumbushe jina.
Yeah. Mimi naitwa Shadrack Dimata na pia ni msanii wa reggae.
Asante sana. Tunaye mwingine hapa, karibu katika runinga ya Citizen. Tuambie maoni yako ni yapi kuhusu ukusanyaji wa ushuru wa kitaifa. Je, unahisi mpaka saa hii kama taifa tuko katika njia sawa?
Kwa majina naitwa Weldon. Kwa majina naitwa Weldon Korir. Maoni yangu kuhusu mambo ya tax, ile inasaidia ile tu changamoto inaleta kwa vijana kama sisi ama wamama mboga. Sasa gharama imeenda juu, gharama imeenda juu ni, lakini tax iko sawa lakini vitu kama zinaleta shida tu ni vitu kutax kama chakula, unga imeenda juu na mama mboga tena wanaumia wakiwa kwa soko kulipa tax nini.
Wewe kama mlipa ushuru unahisi kwamba ushuru ambao unalipa unatumika vilivyo na serikali?
Kwa maoni yangu kuhusu mambo ya tax, ile kitu tunaomba tu serikali ya Kenya Kwanza wa consider mama mboga sana wasipe kulipa tax mingi, lakini ile kitu tunaomba tu watu walipe tax, ile mambo ya deni, kuomba madeni kuhusu nchi zingine zinaleta shida, ili tupunguze hiyo madeni.
Asante sana. Tunaye mwingine hapa, hebu tuambie unaitwa nani? Tunazungumza kuhusu masuala ya ushuru. Wewe maoni yako ni yapi?
Majina yangu ni Frank Mosota. Kulingana na maisha vile yamekuwa, tumeona imekuwa kazi ngumu kwa mlipa ushuru kugharamia gharama, kila kitu imepanda. Naona ni kama ni kujaribu, lakini bado mambo yanazidi kuwa magumu. So maoni yangu ni kama kuna njia mwafaka ya kusaidia yule mwananchi wa chini aweze kupata njia ya kupata pesa ndio aweze kulipa gharama na vile vile aweze kugharamia mahitaji ya kila siku ya maisha. Kwa hivyo sisi tunaombea serikali na itafute njia mwafaka ya kusaidia mwananchi yule wa kiwango cha chini.
Awe na uwezo na akuwe na pesa mfukoni.
Je, kwa maoni yako unahisi kuna bidhaa ambazo zinatozwa ushuru za juu na zinapaswa kurudishwa chini?
Okay, kulingana na vile naona maisha ni kama kuna bidhaa sasa bei iko juu na ushuru pia ni kama umeongezwa, ndio inafanya bei ya bidhaa nyingi zimekuwa juu, so imekuwa mzigo mzito kwa mwananchi wa kawaida. Yeah.
Alafu serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikisema kwamba inataka wasichukue mikopo kutoka kwa mataifa ya ughaibuni. Wewe unakubaliana na swala hilo ili kodi za humu nchini ndio ziweze kuongezwa?
Kulingana na maoni yangu, mikopo si shida, bora ukiwa umejipanga vile unalipa. Na wale ambao wamesha jaribu mikopo na wanalipa, tunaona nchi inaendelea. Lakini wakati tunasema tusichukue mikopo kwa nchi zingine, na huo mzigo wote unatundukiwa mwananchi wa kawaida, unamlemea na maisha yamekuwa magumu. Ni vizuri kuchukua mikopo, lakini kuwe na njia mwafaka ya kulipa.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana. Na mlivyosikia hapo, Nimrod, ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Wao pia wakizidi kusema kwamba Wakenya wote ipo haja walipe ushuru ili taifa hili liweze kujitegemea. Kutoka basi kaunti ya Kisii ni hayo tu kwa sasa. Kwako tena Nimrod.
Naam, barabara kabisa. Huyo alikuwa ni Crispin Otieno anaripoti kutoka kaunti ya Kisii. Hapa studioni bado nikeli na wageni wangu. Mheshimiwa Chome, tutakuwa tunaelekea katika kaunti nyingine, lakini kwa kifupi tu umezungumzia masuala mazito ambayo ni masuala ya ufisadi hapa nchini. Kuziba ule mwanya ama kukabiliana na ufisadi imekuwa ni tatizo kubwa hata katika serikali hii ya Kenya Kwanza. Haijakuwa na mashiko katika swala hili la ufisadi. Sasa ikiwa hamu yao kubwa ni kukusanya ushuru mwingi katika kutekeleza ajenda yao, tueleze itafanyika vipi ikiwa hawana nia au hawaonyeshi mwelekeo wa kukabiliana na ufisadi?
Katika mtazamo wangu, moja, changamoto za kukusanya ushuru, ya kwanza ni ufisadi, ya pili ni kutokuwaamini wale walioko kwenye mamlaka. Umeona wale waliozungumza pale akasema hawa viongozi wanafurisha matumbo yao, hawakugawanya ni serikali ama si serikali.
Mheshimiwa, nataka ukumbuke pia wakati unapojieleza kwamba kuna huo ushuru ambao unaozungumzia ambao uko katika wakati wa kukusanya, halafu kutakuwa na ule ambao utatokea wakati wa kutumia pia matumizi.
Ndio naja hapo sasa. Alafu kuna vile ambazo ni services, zile huduma ambazo mtu anapata kutoka kwa serikali, aina yote, hatuna haja ya kuzitaja. Na wakati hizo ni changamoto, ndio zinafanya mtu ile motisha ya kutoka na kulipa ushuru ama kodi, hamu inapungua. Hiyo ndio shida moja. Na suluhisho sasa ndio tunakuja kwenye suluhisho. Ni kwanza tujenge uaminifu kati ya viongozi, wanasiasa na wananchi. Ikija hiyo wakati, ikiwa ni serikali aina yote, wote walioko kwenye mamlaka wana imani kuwa hizi pesa tunazotoa zitakwenda kuhakikisha tumepata mabarabara bora, mashule, afya na kadhalika. Unategemea mtu aweze kulipa ushuru wake. Maana tunaangalia kama nchi fulani zilizoendelea, kuna watu wanalipa mpaka kiwango cha kama 50%, lakini wakishatoka pale wanakaa wananyosha mguu kila kitu, anakwenda mwananchi wa kawaida anaenda hospitali ambayo waziri mkuu anakwenda na anapata huduma. Sasa hilo ndio changamoto. Na ingine ni tupunguze ufisadi na kuongeza vile service delivery, utoaji huduma kwa wananchi. Na unajua corruption iko katika ngazi nyingi, lakini corruption mara nyingi unaona ukisikia watu wameshikwa, wameshikwa na shikwa hawa, mtu amehonga polisi hapa na pale, ni mbaya, tunaikemea, hatuitaki. Lakini ufisadi unaoumiza nchi yetu ni ule ufisadi unaofanywa na makampuni makubwa ama watu wenye uwezo mkubwa, kwa sababu mtu mmoja ama kampuni moja sasa inachukua hela ambazo zingekuwa zimelipwa kwa mfano labda na watu milioni 1. Hiyo ndio shida iko hapo. Na hili ni swala ambalo ya msingi kabisa ni sisi wa Kenya tujirudie wenyewe. Tujirudie wenyewe. Manake tutaweka sheria. Unajua, you cannot legislate good behavior. Yaani tabia nzuri hata huwezi kuiwekea sheria.
Tabia nzuri inatokana na good morals, malezi kuanzia watu wakiwa wadogo, na itachukua muda, lakini mpaka tuchukue tuamue. Na katika kwanza kuja hapa nikawa nikisoma soma kuhusu mambo ya kodi, nikasema political goodwill ni muhimu, lakini so political goodwill ikiwa ile ile ari imewekwa katika kukusanya na kutumia vizuri zile ushuru wetu, na iwe pia katika kukomesha ufisadi. Sasa hizo zikipatikana, wananchi, hata yule ambaye anaogopa kwenda kuchukua PIN kwa sababu anaingia tayari ameingia kwenye mfumo wa kodi, ataweza kwenda kuchukua. Lakini unaona vijana wengi wanaenda kuchukua kujisajili na KRA wakati akijua sasa mimi nataka kuchukua driving license, sina budi, nataka kufanya hivi, sina budi. Lakini wale ambao hawana katika kuishi kwao wanaweza pata mapato yao, lakini hawakutani na KRA. KRA inapitia njia hii na wao wanapitia njia hii. Wangekuwa wanaona faida moja kwa moja ambao wanaweza kuweka uhusiano wa maisha yake na kodi inayokusanywa, wangeenda kulipa kodi.
Naam. Mheshimiwa Gideon, nitakuja kwako unieleze kama tunaweza kutenganisha masuala ya siasa na ukusanyaji wa ushuru, na nitakueleza kwa nini nasema hivyo, lakini kwa sasa hebu tumsikize Colin Shitiabai kutoka kaunti ya Trans Nzoia na vile vile mwenzake ambaye atakuwa anafuatilizia Faisal kutoka kaunti ya Garissa.
Naam, shukran sana Nimrod, ulivyosema tu tuko katika kaunti ya Garissa na tutazungumzia tu na baadhi ya wafanyabiashara na waendezaji bodaboda kuhusiana tu na iwapo utozaji wa ushuru ni mzigo kwa mwananchi wa kawaida. Kuhusiana na mada yetu ya leo, utueleze majina yako kamili na je, unaona ushuru ni mzigo kwa mwananchi wa kawaida na pesa hii ambayo ya ushuru inatumika kwa njia inayofaa? Nakushikia tu majina.
Asante sana. Kwa majina ni Robert Mwasi. Hakika ushuru imekuwa ni mzigo mkubwa kwa sisi kama wananchi na watu ambao wanafanya biashara kidogo kidogo, imekuwa ni mzigo kubwa. Kwa mfano baadaye, kabla hii ushuru ianze, tulikuwa tuna vitu mingi hatukuwa tunachanjiwa sana, lakini saa hii tunachanjiwa sana, tunaumia sana. Kwa hivyo tungeomba serikali iangalie mambo ya ushuru sana, tusiweke mzigo ambayo itatumia sisi kama wananchi, kwa sababu imekuwa ni ngumu, hata kulipa rent imekuwa ni shida, vitu mingi imekuwa ni shida. Kwa hivyo tungeomba serikali pia iangalie maslahi ya sisi wananchi.
Labda nitazungumza na mwingine Nimrod, majina yako kamili, labda utuweze, nitakushikia tu utueleze kwa kuhusiana kama ushuru ni mzigo kwa mwananchi wa kawaida.
Kwa majina anaitwa Maxwell Otieno Onyango. Hii ushuru imekuwa mzigo zaidi kwetu, hasa unapata tunalipa ushuru, hata shed za boda hakuna. Saizi bei ya mafuta imepanda zaidi. Unapata kama zamani mwenye pikipiki anapelekewa 400. Sasa unapata kama saizi kufikisha hiyo 400 uweke mafuta ubebe na ufikishe hiyo 400 ya mwenyewe na ukuwe na ile pesa yako inakuwa ni ngumu sana. Stima pia imepanda. Saizi ya ukichukua pesa unaweka kwa account pia unachajiwa, unashindwa hii Kenya yetu tutaishi aje? Hiyo ushuru inatuumiza kabisa.
Labda wewe unahisi kuwa ushuru hii ambaye inasanywa inatumika kwa njia inayofaa?
Sioni kama inatumika kwa njia iliyofaa.
Kwa nini?
Kulingana na vile maisha inatusukuma, hatuoni hiyo ushuru inatusaidia vipi kama Mkenya.
Naam, wa mwisho tu kabla sijarudi, tueleze majina yako.
Kwa majina naitwa Adnan Ali, mimi ndio chairman wa taxi ya Garissa. Maisha imekuwa ngumu sana, ushuru inaongezwa, so maisha inakuwa ngumu sana na hatuoni ushuru tunalipa kama inatusaidia. Maisha imekuwa ngumu sana, mafuta saizi iko juu, so hatuoni kama iko na faida hii ushuru tunalipa.
Naam, shukran sana Nimrod. Huyo tu ilikuwa ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Garissa. Sina mengi la kusema, wao wameongea. Kwa sasa sina la ziada, narushia tu mwenzangu Colin Shetibai ambaye yuko pale Kitale aweze kutueleza tu maoni ya wakazi wa kule kaunti ya Trans Nzoia. Shetibai, kwako.
Asante Faisal. Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kama ilivyo kule Garissa, wakazi wa hapa wanasema ushuru uko juu japo mapato yao iko chini. Hivyo basi pana haja kwa serikali pia kuangalia vile inaweza kufanya ndiposa wakazi pia wanapolipa ushuru zile fedha zinatumiwa katika miradi iliyokusudiwa. Na hapa niko na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia. Je, utuambie, je, pesa hizi ambazo zinakusanywa katika ushuru unahisi kuwa zinatumiwa ipasavyo?
Kwanza kwa majina naitwa Oyaro K Oyaro, mimi ni kiongozi wa vijana hapa Trans Nzoia. Kwanza ningependa kusema kwamba ushuru bado tunatoa, lakini hatuoni maendeleo katika nchi ya Kenya. Kwa mfano saa hizi tunaelekea katika wakati wa upanzi, utapata kwamba mkulima ananunua pembejeo kwa bei ya juu sana. Serikali inastahili ingilie kati, hakikisha kwamba mwananchi at least inakuwa affordable hizi nini farm to inputs. Kwa hivyo ushuru bado hatujaona ukifanya kazi, na tunashangaa shida ni nini? Tunalipa pesa, tunalipa tax, lakini maisha iko juu, vitu ziko juu, basic commodities ziko juu sana.
Okay, wewe mwenzako amesema basic commodities ziko juu na karibia tu upande huu. Je, ungependa ushuru hiyo iwekwe priority ikuwe nini katika miradi ya maendeleo katika maeneo ya mashinani?
Kwanza kwa majina ni Godrey Barasa Were, mwenyekiti wa watumizi wa mitandao eneo hili. Mimi niko na maoni mbadala. Ushuru lazima watu watoe. Kuna watu ambao wana evade tax. Na hiyo ndo inachangia pakubwa sana watu wasikuwe na maendeleo. Unajua kila nchi ama economy ya kila nchi inakuwa powered up na taxes za kutoka kwa wananchi. So mimi ningependa kwamba hawa watu wote wenye ambao wamekuwa wakievade tax, wakipeana tax yao kwa njia mzuri, kutakuwa na maendeleo na itakuwa spread across every facet of life. So ni ile tu wananchi wajitolee kutoa ushuru na wale ambao wameevade pia wafanye jukumu la kutoa ushuru.
Unapozungumzia ushuru pia wewe kama mwanabodaboda inakuathiri vipi?
Mimi kwa majina naitwa Jackson Maaya, mkazi wa hapa Trans Nzoia. Mi ningeshukuru county government ya hii Trans Nzoia kutushukishia ushuru wetu. Saa hii tunalipa shilingi 500 kwa mwaka. Tumesema ni asante, lakini tunaomba ingekuwa vyema county government isituhangaishe ikatusumbua kwa hii town, sababu hapo ni mahali ambapo tunafanyia kazi.
Asante. Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambayo kuna baadhi ambao wanasema kwamba japo wanalipa ushuru, pana haja kwa serikali kuhakikisha ushuru huo unaenda katika miradi iliyokusudiwa, na pia wanawataka Wakenya pia kuhakikisha wanalipa ushuru ndiposa serikali iweze kutekeleza miradi ya maendeleo. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod.
Asante sana Colin Shitiabai pamoja na wanahabari wengine ambao wameweza kuchangia kwenye mjadala huo hapo awali. Mheshimiwa Gideon, kabla tuende mapumzikoni, nilikuwa nataka utueleze kama kuna uwezekano wa kutofautisha siasa na shughuli nzima ya ukusanyaji ushuru. Maanake kwa mtazamo wa Mkenya wa kawaida ni kwamba anapozungumza rais, wanapozungumza viongozi wa kisiasa na kuzungumzia masuala ya ushuru, ni kana kwamba wao ndio wenye kukandamiza mamlaka ya ushuru kuchukua kiwango fulani cha fedha. Kuna uwezekano wa kutofautisha hii taasisi ya KRA ili zile pesa zinazokusanywa zile zitakuwa zitakusanywa kwa haki fulani, na kwamba mgao wake hatimaye ukipewa kwa serikali katika matumizi, wananchi waweze kuona kweli matumizi yanatumika kama ilivyopangwa. Kuna uwezekano wa aina hiyo?
Yeah, naam. I think ukiangalia wale wananchi wameongea saa hii, unaona wako desperate na njaa yao ni wanataka pesa kwa mfuko, wanataka gharama ya maisha iende chini, hawataki kusikia mambo ya ushuru. Kama vile nimesema hapo kitambo, ni kwamba Kenya Kwanza ile mambo inafaa kutia kipaumbele ni kupunguza gharama ya maisha, kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi, kupunguza bei ya unga, kupunguza bei ya mafuta, kupunguza bei ya stima. Na mambo ya ushuru sio mambo ya rais kuongea, ako beyond. Ile mambo anafaa kuongea ni mambo ya kutimiza ahadi zake. Mahali atatoa pesa, mwananchi wa kawaida hataki kujua ya mahali atatoa pesa.
Kwa hivyo mimi naona kwa sasa tutofautishane ushuru na siasa. Yes.
Namwona Mheshimiwa Alpha Miruka, ni mgeni wetu ameingia, alikuwa katika shughuli nyingi, tulikuwa tumemwalika, lakini nasema asante sana kwa kufanya muda kuwa nasi na kuona Mheshimiwa Mulyungi akizungumzia Kenya Kwanza na nafasi anayoitumia Rais William Ruto katika kuagiza wananchi kulipa ushuru, na kuona unatingisha kichwa kana kwamba una maoni tofauti, lakini sisi tunazungumzia masuala mengi tu. Tueleze hisia zako, malumbano haya ya kisiasa kuhusiana na ushuru, na iwapo tunaweza kutenganisha taasisi ama mamlaka kama hii ya KRA na masuala ya kisiasa.
Unajua Nimrod, nimesikia vile mheshimiwa anaongea hapo. Ni ngumu sana kutofautisha taxation na the body of the government. Ukishasema kwamba Rais Ruto atekeleze ahadi zake na usijue anatoa pesa wapi, hivyo si vizuri. Paying tax ni kufanya mwananchi wa kawaida na Kenya mzima kujisimamia. Kwa hivyo saa hii jambo kuu tungeuliza, hii tax tunatoa inafanya nini? Because hata ukiangalia nchi zingine zinazoendelea, saa hii mkate hapa Kenya ni shilingi tuseme 100. Ukienda Amerika ni shilingi 400. Kwa hivyo taxation is not bad. The only challenge, how do you utilize the tax? We are correct from this, the same common mwananchi. Kwa hivyo if saa hii rais wetu mtukufu anasema wacha tulipe ushuru, tujitegemee, ndio tulipe madeni. Ukumbuke hii serikali imekaa uongozini miezi 6 peke yake. Kwa hivyo tuko na shida mingi sana zenye ziko katika
Mkenya wa kawaida ambaye anakusikiliza sasa hivi, kitu ambacho kinakuja katika ubongo wake ama kichwa chake ni kwamba wakati ule tulipokuwa tunategemea mikopo kutoka nje ambayo imekuja sasa hivi imetukaba koo, mwananchi vile vile alifinyika. Hivi sasa rais amebadilisha msimamo na kusema kwamba tutumie ushuru wetu wenyewe pasi na kuchukua mikopo ili tujiimarishe. Bado mwananchi anakabwa koo. Lini mwananchi atasikia ana nafasi ya kupumua kutokana na gharama hizi ambazo serikali iko nazo,
kupumua kwa mwananchi. Na wakati namba 1 tutakuwa tunalipa ushuru wetu hapa Kenya, tunajisimamia. Hata kwa nyumba yako ukisimamia, ukiwa na mshahara wako umelipwa hapa mahali unafanya kazi, unapangia mshahara wako mzuri, unapata kila kitu imeingia na mshahara wako, kushinda ukae na pesa mwenzako umekopa kila siku.
ambaye anakudai?
Kila siku ukishakula mkate wako na mtoto wako, mlango unapata mtu anabisha, nipe deni langu. Kwa hivyo rais anaendelea kuinsist kwamba the more tunasimamia, the more tulipe ushuru wetu wenyewe. Otherwise
Lakini haya pia matatizo yametokana na kutosimamia masuala ya fedha hapa nchini kwa uzuri. Je, kuna uhakika gani kwamba kwa sasa hivi katika serikali ya Kenya Kwanza usimamizi wa fedha utakuwa tofauti? Zungumzia hata masuala ya ufisadi ambayo tumeona katika masuala ya kukusanya ushuru na hata katika kutumia fedha hizi ambazo zinatoka katika ushuru.
hapo sasa ndio discussion. Actually the current government ingeangalia njia ya kuimarisha kwanza our systems in the government sector. Okay, saa hii tunajadili upungufu wa bajeti. Every ministry there is a budget cut. The reason is the budget cut ndio tuafikiane mahitaji yetu kama nchi. Lakini akiendelea na hii, ukiangalia vile anafanya kazi, nataka nikumbushe kitu moja. Walipokuwa retreat huko Mount Kenya, ukiangalia hata yeye mwenyewe alikuwa anajibebea mzigo. Akasema whoever mwenye alikuja hapa na driver, alikuja hapa na bodyguard, ulipe from your pocket. That's one way of reducing expenditure. If we can go that way, alafu ahakikishe kwamba ufisadi imepungua kabisa. Wacha nikwambie, wananchi wa kawaida wataona faida ya kulipa ushuru.
Naam. Asante Mheshimiwa Miruka. Mheshimiwa Orero, una imani gani na serikali hii katika kukabiliana na ufisadi? Kwa sababu kuna mengi tunaweza kuzungumza kuhusu ya kukusanya ushuru tuongeze mapato, lakini ikiwa tutaweza kukabiliana na swala la ufisadi, tutarudi pale pale, tutakuwa tunacheza mviringo tu polepole.
Kwanza kitu nasema, nataka kuongea kwanza, Bwana Ruto aliingia pale akajibebea mzigo yake. Una hakika serikali hawako nalipa securities wake, akiambia hao wengine ukibeba driver wako hapa ujilipie. Sio hiyo, ni public relations, kwa sababu hata sisi wabunge tuko na madrivers na serikali ndio inalipa, wanalipwa na serikali Na sasa kama yeye sasa, kitu naweza sema ni kwamba unakuta hii serikali sijui vile makoti zetu zinafanya. Wale walikuwa na cases zote za ufisadi wote wamewachiliwa bila mashtaka, wote. Kama kuna yule hajawachiliwa, pengine we ni bwana ungenieleza. Sasa kitu inafanya nifikirie sana juu ya hii serikali. Kwa nini hao walikuwa na kesi za ufisadi kwa hiyo serikali ingine, na hizo cases zikienda mahakamani zote zinatupwa nje? Inamaanisha kwamba fight ya ufisadi kwa hii serikali hatuwezi amini sana. Kama wangekuwa serious, hizo cases zote bado zingekuwa zinaendelea. Alafu cases zingine au zinatolewa, alafu wanapewa madaraka. Unakuta mwingine sasa ndio minister wako kwa pale kwa serikali, na hata sio mmoja, karibu wote wamepewa uongozi. So hii inafanya wananchi wa kawaida hawezi ona kwamba hii serikali inaweza aminika kupigana na ufisadi.
Naam. Zui hapo Bwana Davis, pengine tuzungumzie swala hili la kupeana pembejeo hata katika utoaji ushuru ili kupewa mtu apewe motisha wa kwa nini nilipe ushuru zaidi. Na kwa sasa hivi motisha kidogo ni hafifu, ni finyu hata kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu matumizi ya fedha hayajatekelezwa kikamilifu. Fedha hata zinazotoka na kuelekezwa katika tuseme serikali za kaunti, utakuta nyingi yazo hazitumiki katika maendeleo. Gavana yote hivi sasa atakwambia kwamba anatumia kati ya asilimia pengine 49 au 51 katika kuwalipa wafanyikazi. Ina maana kwamba huduma ambazo zingekwenda moja kwa moja kwa mwananchi sio huduma ambazo angekwenda kuzipata ofisini kwa wafanyikazi, ni huduma ambazo angezitarajia barabarani, kwenye biashara na kadhalika.
Sasa kuna jambo ambalo ningependa tusisahau kwamba nimeona kuna msukumo wa kudigitize government services. Sasa tukileta mambo ya digitization tunapunguza ile manual handling ya pesa, na hapo ndio huwa kuna ufujaji mwingi ufanyika pale. Kumbuka tumesema ya kwamba mwananchi mwenyewe hana shida, yeye hulipa. Akishalipa vile hizo pesa zinaenda mpaka zirudi kumtumikia, hapo ndio kuna shida.
Kuna shida.
Kwa hivyo kuna msukumo fulani wa kudigitize hii pande zote, na tuko hapa Nairobi kila siku tunalipa 200 parking hapa. Wakati ule ilikuwa physical cash, kila mtu alikuwa analipa, lakini ile inafika pale kwa kikapu ilikuwa kidogo. Walipoleta ile digital system, ikaona hiyo revenue imeenda juu. Kwa hivyo hiyo digitization itasaidia, lakini sasa kumotivate watu waendelee kulipa, tutarudi tu hapo tu kwa corruption, kwa sababu viongozi wamepewa majukumu, wananchi wamelipa, hizo pesa zatumiwa vipi? Wanafuatilia yale walioahidi wananchi na kuyatekeleza, kwa sababu mimi nikitoa pesa na kitu kinafanyika, basi hata ninapata motisha zaidi ya kuendelea.
Mtazamo unaopata sasa hivi kutoka kwake Rais William Ruto ni upi? Huu ushuru unaokusanywa, je, ni wa kulipa madeni au wa maendeleo? Maanake hata katika maendeleo hajatoa mwongozo thabiti kuhusiana na miradi mikubwa. Nafikiri ni kana kwamba na pengine Bwana Miruka atatueleza, ni kana kwamba katika serikali hii hawataki sana kuangazia miradi mikubwa, maanake imetumia fedha nyingi, lakini zitakazokusanywa nyingi unahisi kwamba zitakwenda katika kulipa haya madeni ndiposa tuanze kujitegemea miaka miwili mitatu ijayo, ama namna gani?
Kile nachosikia ni hiki kwamba kuna mipango ya kusupport production na kama una uzalishaji na mipango ya kusupport production inachukua muda.
Uzalishaji.
Chukue mfano tu, kipanda mahindi huko kwetu tutapanda Katumani, miezi 3 utavuna. Kwa kina mheshimiwa pale labda ni miezi 5 6. Kwa hivyo if you're supporting production, kuna muda ambao utakuwa. Kwa hivyo
Sasa huo muda ndio ambao mwananchi naye anakata tamaa.
anakata tamaa.
Naam.
Ndio hapo tulikuwa tunasema sasa kuna mambo ya nyumba yale ambayo tulikuwa tunaongea kwamba nyumba 200,000 zitajengwa. Zitachukua muda kujengwa. Sasa utanifanyaje mimi ambaye sasa nalipa kodi? Si unipatie ka relief kidogo nikingoja ile nyumba, sababu mzigo ni mzito.
Ndio maana sasa serikali iliyopita ilikuwa kuna subsidy. Sasa subsidy ilikuwa inasaidia, ni kama ile sindano ya kupigwa immediately unasikia relief, lakini sasa gharama yake iko juu. Sasa ni yani a different approach.
Naam.
Yes.
Bwana Davis analeta wazo zuri, kila mtu anataka sindano ya kutuliza maumivu, halafu ugonjwa tuutibu baadaye siku za usoni. Tunataka kwenda mapumzikoni, lakini namuomba ruhusa mwelekezi wangu Karo kama anaweza kutuchezea semi mbili tu za kina mama ambao niliweza kukutana nao katika mtaa wa Kibra, hususan katika soko la Toi, wakizungumzia hisia kali tu kuhusiana na masala ya ushuru. Ni kina mama ambao wana semi kali, kwanza kuhusiana na wale ambao wanalipa ushuru na wale ambao hawalipi ushuru. Hebu tusikize semi hizo, tuende mapumzikoni alafu tuweze kujadili mengi zaidi.
Hao ni voters wangu.
Kubwa, kwa maana wanapata mapato ya juu, walipe kubwa pia hao.
Hiyo kitu inaniuma sana juu watu wa biashara ndogo ndogo wanafinywa wanafinywa, hata hawana ya kukula na wanaambiwa walipe. Inastahili walipe, ama kama sivyo hata sisi wandogo watuachie.
Mambo ni mob yenye natumiza kama gharama ya maisha.
Hii siasa naona ni kama kidogo inaturudisha nyuma, kuna kitu inatusaidia. Hiyo wangetufanyia kazi sisi kama raia.
Ukiangalia saa hii katika nchi ya Kenya, watu maisha imekuwa expensive, watu wana pesa, biashara imerudi chini, kila mtu analia na anang'ang'ana katika hii serikali.